Nchi hii tutakuwa watumwa. Tunaibiwa mno mno, ni maajabu. Na saa nyingine wanaohusika ni watendaji wetu. Unaposaini mkataba mkubwa kama huo na kuna ofisi ya AG na wasaidizi wake, mnaweza mkajiuliza maswali mengi.
As I promised you kwamba nitarudi kukueleza kwa nini misimamo ya rais wa mpito wa Burkina Faso Captain Ibrahim Traore inafananishwa na misimamo aliyokuwa nayo aliyekuwa rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Magufuli. Kwanza unatakiwa kufahamu kwamba Alpa Volta ilitawaliwa na Mfaransa kabla ya kupata uhuru na baadaye Thomas Sankara kubadili jina la taifa hilo kutoka Alpa Volta hadi kuwa taifa la watu waadilifu, yaani Burkina Faso. Hata Tanganyika ilipita kwenye ukoloni ambapo ilitawaliwa na Mjerumani pamoja na Mwingereza kabla ya kupata uhuru wake mwaka 1961 na baadaye kuungana na Zanzibar na hatimaye kuzaliwa Tanzania. Historia hii ya kutawaliwa kwa mataifa haya iliacha sumu kali miongoni mwa wazalendo wachache waliochukizwa na utawala wa mabavu uliotokana na mataifa ya ughaibuni, waliowaona Waafrika ni kama watumwa tu na watu wanaostahili kunyonywa rasilimali zao katika dunia hii. Na miongoni mwa wazalendo waliohakikisha mataifa yao yanakuwa huru, huwezi acha kumtaja hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyepigania uhuru wa Tanganyika, ikiwemo ushawishi wake katika muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Lakini kikubwa ilikuwa ni sera yake ya ujamaa, ambapo leo Tanzania ina mwingiliano baina ya makabila yake yote. Leo Muhehe anaweza kumwoa Mnyakyusa, Msukuma anaweza kumwoa Muhaya, vivyo hivyo kwa makabila mengine yanaweza kuoa na kuoleana pia. Haya yalikuwa mafanikio makubwa sana ya sera ya ujamaa aliyoitambulisha hayati baba wa taifa la Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na hapa mlio na D mbili najua mnanielewa na maanisha nini. Kwa taifa la Burkina Faso huwezi acha kumtaja Thomas Sankara aliyehakikisha taifa lake linakuwa huru kutoka kwenye mikono ya Mfaransa. Sankara aliona bado haitoshi, aliamua kulizika jina asilia la nchi hiyo, yani Alpa Volta, na kulibatiza jina la Burkina Faso, akiamini taifa litaondokana na laana na mikosi ya utumwa wa Mfaransa. Sasa katika nchi ya Tanzania, kiongozi aliyewahi kutokea akiwa na vazi lenye damu ya uzalendo alikuwa ni rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Si kwamba marais wengine hawakufanya kazi, la hasha, walifanya kwa nafasi yao, lakini mwamba Magufuli alikuja na falsafa zake, ikiwemo kuwaamini vijana wadogo katika uongozi, na hapa walitambulishwa vijana wengi kwenye ulingo wa siasa. Akina Paul Christian Makonda ni moja kati ya vijana waliotambulishwa katika utawala wa awamu ya tano wa rais hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Vijana wadogo kabisa waliaminiwa na kupewa nafasi ambazo wengi tulidhani hawatozimudu, lakini leo tumebaki kusemezana kwa sauti ndogo na za chini chini kuhusu utendaji wa vijana hawa. Ama kweli ukistaajabu ya Musa, basi ya Firauni yako jirani yako. Katika siasa za leo, Waafrika wanatamani iwe ndoto. Baadhi ya miamba ikiwemo Magufuli waamke tena, wanatamani kuona muunganiko wa rais wa mpito wa Burkina Faso Captain Ibrahim Traore akifanya kazi pamoja nao kutokana na falsafa zao na misimamo yao katika uongozi inavyofanana. Na hapa picha linaanza. Mwamba Magufuli aligomea kabisa safari za nje kwenda kukutana na hao wenye kazi ya kuinyonya Afrika kila kuitwapo leo. Mikakati na mbinu zao zote ni kuhakikisha mataifa ya Afrika yanadhoofika. Na hapa mwamba aliona hana cha kujadili na hawa jamaa, huku maono yake akitamani siku moja mataifa ya Afrika yajitegemee kuliko kuendelea kutegemea misaada iliyojaa masharti na masimango kibao. Kiko wapi leo? Mataifa hayo hayo yanayojinyenyekeza na kujifanya yanatoa misaada kwa mataifa ya Afrika leo yanatishia kusitisha misaada ya Afrika. Sasa naamini mtegemea cha nduguye hufa masikini. Mwamba Traore pamoja na Magufuli itikadi zao ni kama zinafanana hivi. Magufuli alisisitiza nchi kujitegemea kupitia makusanyo ya kodi zinazolipwa na wananchi wake. Alifuta kodi za ajabu ajabu na kuwapa uhuru wa kupiga kazi na kufanya biashara. Wakati huo rais wa mpito wa Burkina Faso anapambana Na kuleta ushawishi kwa mataifa ya Afrika yajitegemee na kupunguza utegemezi kutoka mataifa ya kigeni. Wote hawa msimamo wao ni mmoja, kuhakikisha nchi za Afrika zinasimamia na kuhimiza matumizi ya rasilimali za ndani na kupunguza mikopo yenye masharti magumu kutoka nje. Na hapa Traore anapigania uhuru wa kweli wa nchi yake dhidi ya uingiliaji wa mataifa ya Magharibi. Kipindi cha Magufuli alionyesha namna alivyojipambanua kama mpinzani mkubwa wa mdudu anaitwa ufisadi, akapunguza matumizi yasiyofaa serikalini na kusimamia nidhamu ya matumizi ya fedha za umma. Hii ilikuwa na maana kubwa sana na inatukumbusha kuwa viongozi wa namna hii wanahitajika sana Afrika ili kuhakikisha rasilimali za taifa zinawanufaisha wananchi badala ya wachache wenye mamlaka. Na hapa nakuacha na tafakuri hii: unawezaje kumshambulia, kumchoma moto na hata kumuua mtu aliyeiba kuku kwa sababu tu ya njaa yake ya siku moja, ingali umekaa kimya dhidi ya wahuni wachache wanaofuja mali za nchi yako? Na kuachia hiyo ikutafune kidogo, kisha tuendelee. Hakuna asiyejua kuwa Afrika ni tajiri wa madini, ardhi yenye rutuba na rasilimali nyingine nyingi, lakini ukweli ni kwamba mataifa mengi yameachia rasilimali hizi kudhibitiwa na makampuni ya nje na wazawa kuambulia magawio madogo madogo yasiyokuwa na kichwa wala miguu. Na hapa mwamba kama Magufuli alipitia upya mikataba ya madini ili kuhakikisha nchi inanufaika kwanza, ambapo Traore pia amekuwa akipambana kuhakikisha utajiri wa Burkina Faso unaonufaisha wananchi wake. Na mwisho kabisa, wote hawa hayati Magufuli na mwamba Traore, historia tunayoiandika leo ni kubwa kwa kizazi chetu na kizazi kijacho. Wameweza kuwaonyesha kuwa uongozi ni ule unaoweza kuwasikiliza na kuwajibika kwa wananchi wao. Magufuli alihimiza uwajibikaji kwa watendaji wa serikali, wakati Traore anaonekana kuwa karibu na vijana na wanajeshi wanaotaka mabadiliko. Maana mataifa mengi ya Afrika bado yanatafunwa na athari za ukoloni mamboleo kupitia siasa za kimataifa na mashirika ya fedha duniani kama IMF na World Bank. Sasa viongozi kama Traore wanapinga kwa nguvu zote uingiliaji wa mataifa ya nje na wanajaribu kuweka mikakati ya kujitegemea. Mimi naishia hapa, lakini swali langu ni moja tu: Afrika ifanye nini kupata viongozi kama hawa? Akina Traore wengi, akina hayati Magufuli wengi na wengine wenye misimamo thabiti dhidi ya mataifa yao. Mimi naitwa Paul Nenetwa, tukutane kituo kinachofuata. Hili ni tone la damu lililotoka kwa Mwafrika halisi.
Niko kwenye kijiji cha Kidodi jirani na Mikumi, wana mradi wa maji. Kandarasi alipewa fedha, ameshakula milioni 800, lakini maji hayatoki. Sasa mimi nataka jibu la haraka, na huyo kandarasi umtafute, akiwezekana shika weka ndani, kama naweza aje arudi kwenye mradi wake ashughulikie maji. Na wewe nakuagiza katibu mkuu uje hapa kwenye hii eneo la Idodi, Kidodi pamoja na Mikumi ufuatilie huu mradi wa maji.